Of Luo Nyanza did not vote for us.
Don't get high fever, I think.
Unatuambia kuhusu nyumba. Saa hii tukitoka hapa kuongea kwa hii press, tunaenda kukula nini?
What you're going to see in the budget this week is very, very frightening to some of us.
Ile watu vile wamechaguana parastatal company zile kubwa kubwa zile zina employ watu. Je, Gachagua hayuko hapo?
Tunakuonea 18 wewe mzee.
Wakikuyu hawako hapo.
Wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse.
Kuna kitu ama ni mdomo tu peke yake?
Acha kuniguza.
Nasikia vibaya huko.
Wacha nianze. KenGen CEO
Watu wawache mchezo bana.
Abraham Serem, semeni Nandi. Kenya Power CEO Joseph Siror, Mnandi.
Kichwa yako inafanya kazi kweli?
Kwenda.
Kenya Pipeline CEO Joe Sang, Nandi. Energy and Petroleum Regulatory Agency CEO
Situngojee tena, iko uchaguzi ingine.
Shut up everybody. Daniel Kiptoo, Nandi.
Wewe.
Ketraco Company Secretary Lydia Sitienei, Nandi. Haya, namba 6. Kenya Ports Authority CEO William Ruto. Si Ruto President, William Ruto. Kuna William Ruto wa Kenya Ports Authority ni Mnandi.
That is a very bad culture. We must move out of that.
Haya, kuna Kemri CEO Elijah Songok.
Hapana, hiyo maneno mtawacha bwana.
Ni Mnandi. Namba 8. Kenya Cooperative Creamery CEO Nixon Sigei, hiyo ni Mnandi. Namba 9, NSSF CEO David Koros, huyo ni Mnandi. National Cereals and Produce Board CEO John Ngetich, huyo ni Mnandi.
Ilikuwa tu siasa.
Hapana.
Tumesema nini? Ilikuwa tu siasa.
Allah. Agriculture and Food Authority Chairperson Allah.
I'm really sorry.
Anaitwa Corneli Serem, huyo ni Mnandi. Kenya Seeds Company CEO anaitwa Sami Kiplagat, ni Mnandi.
Mnichezee tu tutaona. Nitawafuga hiyo tu vitu yenu.
Nyayo Tea Zone CEO anaitwa Peter Korir, huyo ni Mnandi. Kenya Agricultural Research Institute Organization CEO anaitwa Eliud K Kereger, ni Mnandi.
Na mkikaakaa vile mnakaa tena,
Kwenda.
Shauri yenu, mambo itaharibika tena huko mbele.
Kenya Meat Commission Chair ni Joseph Kiptoo, huyo ni Mnandi. Kenya Dairy Board CEO Margaret Kiboi, huyo ni Mnandi.
Continue doing your work.
Wewe utanijua wewe.
Kenya Agricultural Genetics Resource Center CEO anaitwa David Kios, huyo ni Mnandi.
Hapana.
What are you saying, bwana?
Kenya National Accreditation Services CEO Manning Chesirer, huyo ni Mnandi.
Kuanzia kesho tutapanga panga na hao vile tuta.
Kichwa yako inafanya kazi kweli?
Niko na barua, barua ni kubwa. Barua ni kubwa, naendelea.
Hakuna shida.
Namba 20.
I never expected this.
Special Economy Zone Authority CEO ni Kenneth Chelule, huyo ni Mnandi.
Kama mnalalamika, jipangeni vizuri.
Allah.
Kwa sababu mtalalamika siku mingi.
Eko.
Repeat.
Mtalalamika siku mingi.
Na malaria.
Insurance Regulatory Authority CEO Geoffrey Kiptum, huyo ni Mnandi.
Pili mtu wangu.
Kenya Deposit Insurance Corporation CEO Helen Kipchumba ni Mnandi.
God have mercy upon us.
Privatization Commission CEO Joseph Koskei ni Mnandi.
Wakenya wakiumia lazima tuongee bwana.
24. Director General of Immigration Evelyn Cheluget, huyo ni Mnandi.
Forget about you don't fail.
Haya, Kenya Post Office Savings Bank Chairperson Sarah Serem, huyo ni Mnandi.
Lie.
Kenya Water Towers Agency, huyo anaitwa Julius Tanui ni CEO, ni Mnandi.
It's not possible.
Kenya Forestry Research Institute KEFRI CEO Joshua Cheboiwo ni Mnandi.
Na ndio mimi nasikitika hapo nikiona wengine ngwe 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 ngwe, mtu amekuwa huku.
Namalizia, niko karibu, barua ni kubwa.
Si namna hiyo.
Tourism Regulatory Authority CEO huyo ni Mnandi, anaitwa Norbert Talam.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Kwenda.
Number 30.
Ng'ombe hizi.
North Rift Valley Water Works Development Agency CEO anaitwa Edwin Cheruiyot Rotich. Huyo ni Mnandi. 31st National Employment Authority Chair anaitwa Vincent Kigen, huyo ni Mnandi.
Wa wa.
We nyamaza, hujatajwa.
Na 32 Kenya Pipeline Chairperson anaitwa Faith Boinett, huyo ni Mnandi.
Kwenda. Enda sikia vibaya huko.
Je, kama serikali ni ya Gachagua na Ruto?
Hapana.
Je, hii kampuni ni ya nani?
Pili mtu wangu.
Ni ya Ruto ama ni ya Gachagua? Wakikuyu mmechezwa.
What did you say?
Wakikuyu mmechezwa.
Continue doing your work.
Gachagua yeye, unajua wanakaanga na Ruto chini. Ruto anamwambia wewe, enda Central, enda Central, enda Central.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Enda Central uongee mambo ingine, uambie watu wa Central wafunge mabaa, msikunywe pombe, vitu kama hizo. Lakini huku yeye anakaa chini hizo kampuni mingi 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 anaweka watu wake. Sasa kwa hivyo hii ng'ombe imeenda na Wanandi.
Hakuna shida.
And when the president says me and Butita earn more than him, I knew there was a problem. There was a narrative that is sold that content creators make so much money. However, for me, I feel that's unfair because same content creators, and I saw Jalango say a lot of us are showing cars, and but at the same time, he didn't mention a lot of us are posting pay bills for maisha imewaendea mrama.
Zakayo.
So my point is, it's not true. It's true there is money, but it's not in that magnitude. When we have pastors going in chase cars, we never look at that.
Hamwezi pelekana na mimi.
But when it's content creators, there's this animal that is called content creators. How do we start milking money? And you see, end of day, and what I was fighting for is, yes, 15% is too much.
Hapana.
Okay. Other professions are paying 5%. So kwani sisi tunatoa wapi pesa content creators?
Mwizi huyo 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 huyo.
Watu wawache mchezo bana.
That's one. Two, I feel it's going to be very unfair
Hapana, no.
for us because, like, for example, those people who are apparently showing wealth and are well off, they have ways to pay tax. You cannot be all that and KRA hawajakutafuta.
It's not possible.